Mwenyezi Mungu asema wamal hayatu dunya illa mataul ghurur, kwamba hayakuwa maisha ya ulimwengu haya tunayoishi ila ni maisha yenye ghururi, yani yenye udanganyifu wa kumdanganya mwanadamu. Kwa hakika kama tulivyosema masuala ya iktisadi katika kipindi cha nyuma wakati tukijadiliana, ni kwamba lisifahamike kwanza kwamba sisi tupinga watu kumiliki ama kwamba sisi tutakatuishi katika hali ya ufukara na umaskini.
Sana.
Hapana,
Kweli kweli,
sisi ni watu ambao tutakikana tumiliki sana na tuwe na uchumi mzuri, kwa sababu tunajua uchumi ni mgongo katika dini yetu, na ndio hata masahaba walipofanya hijra kuingia Madina, sahaba mtukufu kwa jina
ndio. Ndio. Abdurrahman bin Auf.
Abdurrahman bin Auf, jambo la kwanza alipokabidhiwa mazuri mazuri na ndugu zake Madina, lakini alisema la dalluni la suq, mimi nipelekeni sokoni ni katarazak.
Rasul.
Kwa hivyo sisi tunataka tumiliki, tunataka tuwe na mali, lakini tunachokiangalia isiwe ndiyo hamu yetu ni mali, tukasahau
Ndio, ikawa ndio ghaya badala kuwa ndio wasila.
kuwa ndo wasila. Tusifanye kwamba mali ndio lengo letu. Lengo letu sisi ni kumridhisha Mwenyezi Mungu katika maisha yetu haya. Sasa tunapozungumza ni kwamba hii iktisadi ambayo tunaitaka sisi ndiyo ile inayoleta khiana katika majumba, lakini kama ni iktisadi ya kisheria ni sawa sawa. Mifano mingi imepigwa. Nakumbuka ndugu yangu Abdullah Sharif alizungumza hapa wakati wa nyuma kuhusu mwanamke aliyekwenda dukani na kwamba kila akienda kule hubakia pale na hali kadhalika. Ndugu zangu, tukiweka maisha ya ulimwengu mbele kwamba ndio lengo letu na kama kwamba sisi hatutokufa tena baada ya sasa, tutafeli sana na itakuwa mambo mazito mbeleni yanatusubiri. Na tukiweka maisha ya dunia mbele zaidi, ni kwamba kwa hakika itakuwa sisi hatuna kutosheka, hatutosheki na kile kichache ambacho kwamba tunachokipata.